Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US. Nimeland with my man. So unaona the man that I have. Huh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje.
Mm?
Sikuamini wallahi.
No, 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 no.
Si usalimia mdomo.
Huwezi sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom. Hmm?
Ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Yeah. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to Levyne TV. So guys, if it's your first time at Levyne TV, ensure kama subscribe, you like this video and also remember to comment. So guys, hapa mkiangalia hapa hivi, niko na Angie na niko na ndugu yake hapa hivi. So niko hapa hivi na mkiangalia hapa hivi sio place ngeni. Camera person anaweza kumulikia. So tumekuja kwa ile nyumba ambayo Michelle alikuwa anakaa ile time ya kwanza, Angie akiweza kumfurusha, lakini akaamua kumrudishia title deed, na last episode mliona ni kwamba title deed iliibiwa na Angie akadungwa kisu. So yuko hapa hivi, ametoka hospitali na kile tunamuomba Mungu ni kwamba ameweza kumsaidia na ako hapa hajaumia sana. So the moment tuko hapa hivi tunataka tuingie pale ndani, na before tuingie pale ningetaka Angie aweze kutueleza like what's happening, nini kinaendelea, ili tuweze kujua mambo vipi.
Poa sana.
Uko fresh?
Yeah.
So umeweza kuniambia kwamba your sister ameweza kufanya nini, ameweza kuchukua nyumba yako ambayo ulikuwa unakaa.
Imagine my sister hakukoma tu kuchukua my man, amechukua hadi nyumba yangu na ako na place yenye walirent na huyo mzungu. But sasa yeye akaona that is not enough, akachukua hadi nyumba yangu, na namshuku ni yeye ndo maybe ametuma huyo mtu for real. Yeah.
Mimi alikudunga kisu.
Yeah, I think so.
Unamshuku ni yeye?
Namshuku cause yeye ndo first suspect. Yeah.
So let me ask, the last time tukimeet pale, ile time tulikuwa na tunasumbuana sumbuana, ulikuwa unaishi kwa hii nyumba ama huko unaishi kwa hii nyumba?
Nilipo decide kupea Mishi title deed, nilidecide kuvacate at least akuje. Yeah.
Aka hapo.
Akae hapo. But sasa sioni kama amefanya fair cause mbona sasa achukue nyumba yenye tumelipia mi na Mishi akae na mzungu after kumchukulia mzungu? That is not fair. Yeah, my sister hakufanya right kabisa. Sorry, ni vile nasikia.
Okay, sorry, sorry, sijali, everything itakuwa poa.
Yeah.
So bro, una feel vipi? Unajua sasa hii mambo naona ni kama inaanza kuwa ngumu zaidi.
Mambo inaendelea tu kuwa complicated kila saa sasa. Najua hadi nyinyi mlikuwa mmeona Angie alikuwa anataka kurudisha title deed, tena mambo imefanyika. Na mi nashuku Nyambu. Juu haiwezi kuwa hiyo masaa na tena walikuwa wametoka kubishana hiyo time, unaona. Tena hiyo time ndio title deed tena inachukuliwa. Hata mi naona hapo sasa mambo imeanza kuwa ngumu tu.
So I was to suggest Nyambu anajua kwamba mmejua amechukua nyumba ama mlipata vipi nyumba imeweza kuchukuliwa? How did you know?
Unajua hii place I'm quite popular and I have neighbors. So a friend of mine ndo ameniambia, "Ah, naona sister yako huku." So ndio nimekuja kuconfirm.
So hamjaingia pale ndani?
Bado.
Hatujaingia bado, nimetoka hosi. At least nimehudumiwa sai na feel better off.
Okay.
Yeah.
Director, uko na credit? Hebu confirm kama uko na credit hapo tuweze kumpigia hiyo sister yako tujue like yeye anasema vipi. Haina shida. Namba yake uko nayo direct? Namba sister yako nayo? Ama ulifuta? Unajua nyinyi mnaweza amua mkasirika na mnafutiana manamba. Uko nayo? Uko nayo?
Acha nione kama niko nayo.
Hebu angalia. We, yaani hadi mmefutiana.
Well, this is getting worse. Hadi mama tu mkatoa manamba za huh?
Simu yangu penye iko.
Eh?
Haiko hapa.
Hauna simu hapa? Oh, hauna pia namba yake? We, sawa basi. So director, hata mi sina namba yake. Mwanzo mimi sipendange mambo mingi. Na jana wewe aliniambia nini nini nini. So what I could do then better than eh?
Twende tu, kama
Tena tuingie huko ndani.
Tuende tujue.
wako huko, tutapambana huko. Tutapambana.
Jamani, mtapambana kweli na venye umeumia hivi?
Tuende tu confirm.
Hakuna shida.
Uzuri hakuna kitu anaweza mfanyia.
Tutapambana huko.
Hmm?
Niko hapa.
Tutapambana huko.
Nataka mpambanie pale. Najua umeumia sana by the way. I've seen the bandages. Ndio siwezi onyesha watu on the camera because itakuwa censored na sio vizuri kwa YouTube. I wish ningeonyesha. But sasa okay, what's what wewe utafanya vipi? Your decision ni gani? Unajua ikiwa hapa hivi sisi tunafaa kuadvisiana. What are you going to do next?
Unaona
Because mimi sitaki tuende huko mwanzo kupigana vita, umeumia tena uumizwe ambapo penye umeumia tena.
mimi chenye nitafanya, nataka tu niende niulize my sister question.
Unaona?
Mbona arudi kuchukua nyumba yangu? For real, that is not fair. Hmm? Mbona si ajipange? Si amesema yule mbaba wake ako na pesa, waende watafute place wabuy, wakae huko. Ni nini hapa anataka kunisumbua? Eh? Anataka tu kunisumbua. Ameenda huko, okay, amemchukua huyo mzungu, ampata mimba yake na bado sasa that lady atanitambua. Nyumba yenye nimetoil nikalipia. At least kama ni Michi ingekuwa ameichukua, ningeelewa sababu pia naye alikuwa part of kujenga hiyo nyumba. But my sister mwenye haja contribute anything, anataka kureap penye hakupanda kitu. Tukienda huko ndani, tapambana naye. Atanijua sababu mimi nasikia uchungu sababu niling'ang'ana huko nje, nikaletea Mishi pesa, tukajenga nyumba. And then my sister anaenda anachukua mzungu. Okay, amemuita mbaba. In her own words, amemuita mbaba. Wababa wanakuanga na pesa. Si angemchukua huyo mbaba wake waende wajenge na huko atoke tu kwa maisha yangu completely. Yeye tu anataka complicate things, anataka tu tusumbuane. Na drama yenye ananiletea, nitampea drama. Akipanda juu, nitapanda juu naye. Akishuka tunashuka naye. Mi siwezi kubali mtu achukue nyumba yangu. That is my right. Okay, he took the man, she took the man. It's okay. Mbona achukue nyumba yangu for real? It doesn't seem right for real. Hata kama utakubali.
It's okay, it's very wrong.
Exactly, yeah.
Na huyo mzungu maybe umejaribu kuongea naye?
No.
Umejaribu maybe kumcall?
Sijajaribu kuongea naye wala sijajaribu kumcall. But my sister, exactly, yeah.
So hii yote imefanyika the time ukiwa hospitali.
That is why nikasema yeye ndo nashuku alituma ule mtu.
Mzungu ama your sister?
My sister. My sister. Mzungu anaweza kuwa ako na my sister but najua ako na feelings for me. Haezi taka niumie. But my sister nashuku yeye ndo ametuma ule jambazi akachukua. Si unaona nimekuwa tu hosi hivi kidogo, napigiwa simu ati ho, tunaona sister yako kuna mtu mwingine. Ametuma ule mtu akaniumiza, and then nikiwa hosi akachukua nyumba juu anajua ashaniumiza. Maybe kama ni kufight, hakuna kufight yenye nitafight sana, but I will prove her wrong. I will prove her wrong. Atanitambua. Atanitambua. Kama ni kuuana, tuuane leo.
No, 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 no.
Kama ni kuuana, tuuane leo.
Siwezi taka ifikie mahali penye umetaka kuona.
Imagine, mbona nataka kureap penye hakupanda.
No. Hmm?
Eh? Huyo msichana mi amenifika tu hapa. Nifika tu hapa.
Kevo, wewe uko na lipi unaweza sema?
Mimi nataka tuende huko tusolve hii mambo yao.
Mm.
Juu mambo yao imeanza kuwa mingi sana.
Mm.
Na venye inaenda hivi haielekei kuzuri venye kunaenda. Sasa juu sasa Nyambo amemnyang'anya mtu. Sasa hii title deed ilikuwa inafaa kurudishwa.
Imagine hadi nyumba yangu.
Haijarudishwa saa hii.
Hiyo ndio kitu yenye imeniuma the most. My house.
Sasa hii kuna fununu amekuja hapa.
My house.
Mm.
Imagine kiwanja yenye tumebuy. Nyumba tumejenga from scratch. Yeye anakuja tu mashamba yenye tumepanda huku. Mishindo alikuwa anaziangalia na analima lima.
Mashamba yenye tunapanda huku, yeye anataka tu kunyakua everything na haja contribute hata penny.
Sasa nataka kuzinyakua zote. Na wazazi, unajua tulikuwa sasa na wazazi. Wazazi wakasema kwamba
Wazazi, my dad anashughulikia mke wake. I feel vizuri. At least tumewacha kwanza washughulikiane. At least my mom I feel better. Sababu hadi my mom hajui story yangu ya kudungwa kwa sababu atakufa.
Hamjamwambia?
Bado.
Hajui.
Wow.
Imagine my mom ako na hypertension, ako na pressure. Hasa nikishamwambia kuwa nimekuwa injured, atafeel aje?
Atafeel poa, atashtuka.
Exactly. So tumemficha kwanza, mimi na sister yangu, to deal tu hizi na vitu zetu kama siblings. My dad ashughulikie mke wake, at least I feel better. By the time tunawaambia, at least takuwa tumesolve hizi vitu hadi tumeenda tumefika pahali, kuliko kuambia everything. Sitaki kumstress mom beyond stressed.
Okay, then what I can suggest ili kutoa stress pia, sitaki muingie vita za kwanza kupigana sijui kuuana. So unajua the moment you'll do that, that's the moment you stress them further zaidi hata kuliko hiyo.
Kabisa.
Lakini mimi siwezi allow mtu achukue my right.
Okay, hata mimi niko hapa hivi na mimi nitatetea ukweli by the way.
Siwezi allow mtu achukue my land, achukue my house. Hajui chenye nimepitia kuijenga from scratch. Anafikiri kujenga nyumba from scratch ni rahisi.
No, it's not easy.
Exactly. Ununue kiwanja, mjenge nyumba from scratch. Ingekuwa Michi amekaa, amesettle down hapo, mimi singekuwa na shida sababu nilikuwa radhi kumpea. Yeah, sababu hadi amepanda hapo mashamba, ako na kila kitu. Yeah, ingekuwa right. But my sister, siwezi kubali. Siwezi kubali 100%, siwezi kubali. And she must pay for this. She must pay for this.
So guys, I think haya ndo mambo yako hapa hivi. I think umesikia. Na what we are going to do ni kwamba tunataka tuingie pale ndani tujue kama ni kweli. Mwanzo yeye aliambiwa hajaingia ndani. Tunataka tuingie ndani we confirm it, tujue kweli sister ako pale na mzungu anataka kunyakua ama vipi. Na ikiwa ni hivyo tutajiuliza maswali mengi sana. Because the last episode you saw, Angie alidungwa kisu, title deed sasa tujue penye ipo. And in which itabidi nianze kuingisha daktari. So guys, just stay tuned, msitoka hapa hivi. Remember to subscribe at Levyne TV. Na wale wenye tumekuwa na nyinyi kutoka airport hadi sasa hivi, na wewe ni mgeni hapa pia, rudi huko juu, fuatilia, jua what's been happening. Na guys, mimi nashukuru sana kwa kuwa umekuwa na sisi hapa, mmekuwa mkipeana advice na kila kitu, na kama sio nyinyi hatungekuwa hapa. So tunataka kuingia pale ndani, we confirm it. Na I know sometimes nataka kuwaletea these reality shows because pia huko nje pia nyinyi kuna watu mnapitia these things, so that mjue vile mna solve, na hili kama umeona kitu kingine inataka kutokea kama hiyo, ujue jinsi ya kuweza kuzuia. So guys, nataka kuingia huko ndani, kaa hapa hivi msitoke, remember to subscribe, like this video, na wacha tuingie pale ndani tuweze kujua like what's happening. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like, comment and share. Alafu before utoke hapa hivi, na kuna wale wako na social media kama TikTok, Instagram na Facebook, na ungetaka kugrow na kupromote your videos, there's a way you can promote your videos iweze kufikia the audience, na that's through Social Spike. Enda huko kwa search engine, andika socialspike.africa, alafu weza kuingia pale register, alafu kama unataka kupromote your video unaanza as low as 10 Kenyan shillings. So guys, fika pale. Kama unataka usaidizi, kuna WhatsApp icon iko hapo kwa website, finya WhatsApp icon, ulizia maswali venye unataka kusaidika na kila kitu kitakuwa fresh. So guys, stay tuned. So tuweze kuingia pale, kuja. So guys, tunataka kuingia pale ndani tujue like ni kweli yuko pale ama kunaenda vipi. So guys, stay tuned.